Huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya maji duniani, Wakenya wengi vijijini bado hawaja ama wanakabiliwa na tatizo la kupata maji safi. Kwa mfano, katika kijiji cha Emusunguri, eneo bunge la Butere, wenyeji bado wanachota maji machafu kwa matumizi yao, huku wakidai viongozi wao wameziba masikio wasisikie vilio vyao.
Tangu kubuniwa kwa serikali za ugatuzi mwaka 2013, kaunti ya Kakamega imekuwa ikitenga pesa kwenye bajeti yake kila mwaka kwa lengo la kuanzisha miradi ya maji katika maeneo tofauti. Japo eneo bunge la Butere ni mojawapo ya maeneo yanayodaiwa kunufaika na miradi hii ya maji, taswira tunayokumbana nayo hapa katika kijiji cha Emusunguri ni ya kutamausha.
Tunatumia kunywa, kufua, hata ng'ombe inakunywa.
Sasa hii ni mwaka wa tano tukijaribu kuongea na serikali na itusaidie.
Iko na hizo madudu, ukichota ukiweka hata kwa hiyo siongo ya maji tunakunywa hiyo, nastukia kama mtoto amekunywa hiyo maji, tumbo inaanza kuuma, watoto wanaanza kuhara.
Iko na chafu, unaweza kupata hata chafu ya choo imeingia ndani, kwa sababu iko chini, hiyo maji inateremka kutoka juu.
Wenyeji hutegemea maji chafu wanayochota karibu na chemichemi kwa matumizi ya nyumbani.
Mvua ikisha sasa inasipa hii maji sasa inakataa kutoka, lakini inatoka chini ikisha juu.
Tunaendanga hapo chini na jembe na panga, tunaanza kutengeneza, tunachimba, tunatoa hiyo chafu chini, ndio maji ikuwe safi.
Ambani Sande mwenye umri wa miaka 65 ambaye ni mkazi eneo hili anasema wanatumia maji hayo pasi na kujali madhara yake.
Tulienda kuongea na MCA, na MCA akakataa kuja kutengeneza. Safari ya pili tukaenda kwa MP, akasema atakuja kutengeneza, mpaka wale hawajakuja. Hii sasa miaka tumekunywa hapa tangu tukiwa watoto.
Wilson Andanje anasema maji haya hutegemewa na mamia ya wenyeji hapa.
Kama mvua inanyesha namna hivi, unaweza kuja hapa unapata hii maji ni machafu kabisa. Kwa watu wenye wanakunywa hapa maji, wamama wanatoka kule juu, kule kwa barabara sana huko juu, wanatoka hapa, wanatoka huko wanachota hapa maji wanapeleka huko juu. Tuliweka hii magunia kwa ajili ya kuchunga hii maji. Kwa hiyo magunia tuliweka muyeshe inachunga hiyo maji, uchafu yote inabaki huko.
Serikali ya kaunti imetenga shilingi milioni 400 kwa bajeti yake ya mwaka 2019-2020 kwa miradi ya maji kwenye kaunti hiyo katika awamu ya kwanza, huku gavana akiahidi asilimia 85 ya nyumba zitakuwa na maji ya mfereji ifikiapo mwaka 2022, jambo ambalo Beatrice Auma na Felicia Adhiambo wanaona kuwa kwao itakuwa ni ndoto tu.
Mlima iko hapo, ukikuwa mtu kama mama mzee huwezi pita hapo, ukikuwa mlemavu huwezi pita hapo na maji.
Sasa hiyo kura tunawapatia kura ya kusaidia sisi, ama niyo kama mchezo.
Nchi ya Kenya katika ruwaza yake ya mwaka 2030 ililenga kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata maji safi karibu naye ifikiapo mwaka 2030. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.